Bebi, hali yangu inazidi kuwa mbaya, tafadhali naomba unipeleke hospitali.
Lakini si nilikuambia asubuhi ujitahidi kunywa maji mengi? Mi naamini ukifanya hivyo hadi kufikia jioni utakuwa sawa.
Tangu asubuhi mpaka muda huu nimeshakunywa lita 3 za maji, lakini sioni dalili ya kupata nafuu. Tafadhali nipeleke tu hospitali nisije nikafia nyumbani.
Sawa, kwa kuwa umesisitiza twende, lakini hapa nilipo mfukoni nina 15,000 tu, sidhani kama itatosha kupata matibabu.
Usijali kuhusu hilo mpenzi, kwa sasa naomba tu utafute usafiri wa kutufikisha hospitali.
Bebi, sidhani kama hilo ni wazo zuri. Tukichukua usafiri nina uhakika hiyo hela itapungua na tunaweza tukashindwa kabisa kupata matibabu. Hivyo nashauri tutembee tu kwa miguu.
Sawa, twende. Bebi, kwa kweli leo jua ni kali sana.
Ndiyo, jua ni kali sana, sema ndo mida yake hii. Si unajua saa 6 jua huwa linakuwa utosini.
Bebi, nahisi mwili unaishiwa nguvu, sidhani kama nitaweza kutembea kwa miguu hadi hospitali.
Vumilia kidogo mpenzi, bado kama nusu saa hivi tutafika hospitali.
Kama ni mwendo wa nusu saa sitoboi, lakini bebi, hizi shida zitaisha lini?
Utatoboa tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu, mbona hapo ni karibu sana. Ngoja nikuimbie wimbo mzuri utakaoifanya safari yako iwe nyepesi.
Ni wimbo gani huo unataka kuniimbia?
Wimbo unaitwa Yatapita, na uhakika ukiusikiliza huu wimbo vizuri, wala hili jua kali hutolisikia likichoma.
Sawa bebi.
Japokuwa nina mafua, lakini nitajitahidi sauti yangu itoke vizuri. Yatapita, yana mwisho, ipo siku tayasahau, watatuheshimu walotudharau. Kaza moyo, nivumilie, amini tutayasahau, watatuheshimu walotudharau wote, nitakununulia vyote, mawigi na simu. Kumbe bado kuna wasichana warembo wanatembea kwa miguu na hili jua kali. Hapana, siwezi kukubali. Hii fursa lazima niitumie vizuri kumpata yule msichana. I say, mko poa? Hapana kaka, hatuko poa. Huyu mpenzi wangu anaumwa ndo nampeleka hospitali. Yaani unampeleka mgonjwa kwa miguu hospitali na hili jua lote? Haya si mauaji? Naelewa kaka, lakini sikuwa na namna. Tafadhali naomba utupe lifti hadi pale hospitali. Mgonjwa tu ndo aingie. Kaka, na mimi ni mgonjwa, nina mafua.
Rudi nyumbani bwana, we mafua yako si yanaisha yenyewe bila hata kutumia dawa.